Ya kuguza uso ama sehemu yoyote ya mwili wako, kwa sababu ambapo hali ambayo ipo sasa, mtazamaji, hakikisha kwamba unahakikisha usalama wako kwanza kabla ya kuhakikisha usalama wa watu wengine na vile vile usalama wa kila mmoja, kwa sababu vile vile ukikuwa na sanitizer na usimsaidie jirani yako unaweza ambukizwa, lakini jisaidie kwanza. Karibu kwa taarifa za jukwaa la KTN mtazamaji, na hii leo tunaangazia katika sehemu ya pili ya kilimo bora, tunaangazia kilimo cha korosho. Lakini kabla hayo kuna taarifa moja mbili hivi kuhusiana na virusi vya korona ambazo tutaangazia kabla ya kilimo bora. Jina langu Obi Atwoli. Na mtazamaji, visa vya maambukizi ya virusi vya korona humu nchini vimeongezeka na kufikia visa 4. Mgonjwa wa punde kuthibitishwa kuwa na virusi vya korona aliwasili humu nchini mnamo tarehe 9 mwezi huu wa Machi kutoka nchini Uingereza. Kulingana na waziri wa afya Mutahi Kagwe, mgonjwa huyu anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya kibinafsi na hali yake ya afya inaendelea kuimarika. Mutahi Kagwe amesisitiza kwamba virusi vya korona sio jambo la kufanyia mzaha na ni jukumu la kila mmoja kuwa makini na kufuata masharti na maagizo yote yaliyowekwa ili kuweza kudhibiti maambukizi.
Today, we have received confirmation of another case of coronavirus following tests carried out to a patient in one of our private facilities. This now brings the number of confirmed cases of coronavirus in the country to 4. The latest case was confirmed today at our National Influenza Center laboratory. The patient is reported to have traveled from London, United Kingdom, on the 8th of March 2020, arriving in the country on the 9th of March. Tracing of persons who may have come into contact with the patient is ongoing. You will also recall that when we got confirmation of the first case on March the 12th, a total of 27 persons who had come to contact with the patient were traced, quarantined, and tested. It is 2 of those who had tested positive. Results of the 25 plus an additional 23 other persons who have been tested have all turned negative. All the 23 from Mbagathi Hospital, we have cleared them to self-quarantine at home. So far, our laboratories at KEMRI and National Influenza Center have tested a total of 111 cases since this pandemic struck our country. For the 2 additional coronavirus cases, a total of 36 contacts have been traced to us by our surveillance team, and we are monitoring them.
Na mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Bomet ambapo gavana wa kaunti hiyo Hillary Barchok amepiga marufuku mikutano ya watu na masoko ya wazi katika kaunti hiyo, hii ikiwa ni njia mojawapo ya kukabiliana na maenezi ya virusi vya korona. Barchok amesema kwamba vitanda 112 vimetengwa ili kuwahudumia watu ambao huenda wakaathirika na homa hiyo. Kamishna Geoffrey katika eneo hilo amewataka machifu kuzuia majumuiko ya watu katika kaunti hiyo.
Mtazamaji, muungano wa walimu wakuu wa shule za upili humu nchini umepongeza hatua ya serikali kuagiza taasisi zote za elimu kufungwa kwa juhudi ya kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona humu nchini. Mwenyekiti wa muungano huyo ambaye vilevile ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Machakos, Indimuli Hai, amesema kwamba hatua hiyo itawaokoa wanafunzi wengi. Alithibitisha kwamba walipata maelekezo kutoka kwa Wizara ya Elimu kuwataka wazazi kuwachukua watoto wao shuleni.
Yule mwenye ana uniform ile green arudi.
Upite.
Shule huwa zimebeba wanafunzi wengi na shida huwa kuwa kukitokea maradhi ambayo yanaweza kuambukizana, basi shule zinaweza kuwa na hatari kubwa, kwa sababu unapata shule zingine zile kubwa zina watoto zaidi ya 1500, wengine wako na karibu 2000 na kitu. Sasa hatua ambayo ilichukuliwa na serikali kwanza kabisa ni hatua mwafaka na ni hatua ambayo ilitakana kuchukuliwa. Kwa sababu hapa wanafunzi wanatengamana na walimu, walimu wote waishi shuleni, wanatengamana na wafanyikazi wa shule ambao wengi wao hawaishi shuleni.
Na tukiachana hayo, mwanamke mmoja raia wa Ujerumani ambaye alikuwa akawekewa karantini katika hoteli moja mjini Machakos amepatikana hana virusi vya korona baada ya kufanyiwa vipimo. Waziri wa afya katika kaunti ya Machakos, Dr. Ancent Kituku, amesema kwamba Mjerumani huyo na mwelekezi wake wote walipimwa na hawana chembechembe za virusi vya korona.
Has installed.
Early today morning, we were called by the Machakos County Security Team that there was a scare about a suspected person who was thought to have the coronavirus. This came from members of the public, and immediately the Machakos County DCI team swung into action. They called us, and we came to the Machakos County, Machakos police station, where the county security team had managed to bring over the suspected person. The lady came with a guide who has been taking her around, and a brief information about this lady is that she's a Kenyan who has been staying in Germany.
Police service tuko well equipped na tuko na hizo kits zote, sanitizers tumeweka, police cells make sure zimefungwa, mambo ya gatherings kwa mazishi hakuna, mambo ya bus wapi kwa stage yote tumehakikisha iko patrols, na tunasema tu wananchi wafuate amri. Hiyo ugonjwa kama ijakushika utaamini, na tuache tu kusema tu hakuna corona iko, na tunashukuru Mungu kaunti ya Machakos hakuna.
Na idadi kubwa ya wafanyikazi wa mashamba ya maua wameagizwa kwenda nyumbani huku maelfu wengine wakihofia kuachishwa kazi kutokana na athari za virusi vya korona. Hatua ya kusitishwa kwa safari za ndege pamoja na kufungwa kwa soko kuu la maua nchini Uholanzi imeathiri pakubwa biashara ya maua nchini, huku wakulima wa mashamba ya maua wakilazimika kuharibu zao lao pamoja na kufunga biashara zao. Kulingana na Baraza la Wakulima wa Maua nchini KFC, idadi kubwa ya wafanyikazi walioathirika ni wale wa zamu. Sekta ya maua humu nchini inakadiria hasara ya takriban shilingi milioni 10 kila siku. Mtazamaji, basi tuelekee katika kaunti ya Kakamega ambapo mamia ya wasafiri wamekwama katika kituo cha mabasi mjini Kakamega, huku maelfu ya wanafunzi wakilazimika kung'ang'ania matatu chache zilizobakia. Tayari nauli ya matatu imeongezeka kwa asilimia 50, huku wasafiri wakilazimika kulipa shilingi 1500 kutoka eneo la magharibi kuja hapa jijini kutoka shilingi 1000. Tukio hilo linajiri wakati serikali imeonya wafanyabiashara dhidi ya kuongeza bei ya bidhaa na huduma ambazo wanatoa kutokana na homa ya korona nchini.
Mtazamaji, pamoja na kuwa serikali imepiga marufuku mikusanyiko ya watu katika eneo bunge la Msambweni ambapo kutakuwa na uchaguzi mdogo baada ya kifo cha mbunge wao Suleiman Dori, mikutano inaendelea chini kwa chini. Mwanahabari wetu Tobias Chanji na maelezo zaidi.
Hata kabla ya kutamatika kwa juma moja baada ya kuzikwa kwa aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Msambweni Suleiman Dori, tayari joto la kisiasa limeanza kujitokeza katika eneo hili. Hapa nilipo tuna wanachama tu wa chama cha ODM. Kumbuka kuwa marehemu alikuwa mwenye chama hiki au alichaguliwa katika tikiti ya chama cha ODM, na kwa sasa tu nitakuwa naongea na viongozi wa chama hiki cha ODM labda tu kutoa matarajio yao kuhusiana na uchaguzi mdogo ambao utatangazwa tu wakati wowote baada ya kiti hicho kutangazwa kwa wazi na bunge la kitaifa. Labda tuanze tu na wewe, tuanze na majina yako na utupatie tu matarajio yako kuhusiana na kiti hiki cha Msambweni.
Mimi kwa majina naitwa Amir Matano Kea, nikiwa chairman wa vijana Kwale County katika chama cha ODM na pia ni member wa Msambweni branch. Kwanza sisi kama wa Msambweni tunajipa pole kwa kumpoteza mbunge wetu mpendwa Bwana Suleiman Dori, na pia tunaambia familia ya Mheshimiwa Dori, sisi tulimpenda Mheshimiwa Dori sana, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi, na tunamwambia poleni kama sisi wa Msambweni tumempoteza mbunge. Lakini nataka kuiambia ofisi kuu ya chama cha ODM Nairobi kwamba sisi tuko tayari na by election, na tunataka ODM Nairobi ipatie mtu ambaye ametoka mbali sana na chama na ambaye ako na impact ya chama, ambaye akipiga simu saa 4 za usiku kwamba kunatakana watu waende Nairobi, Mombasa, yeye ako tayari kupokea maoni hayo. Kwa hivyo tunasema sisi apatie mtu ambaye anaijali chama, na sisi tunasema kwamba tulikuwa na shida sana wakati wa nyuma, wakati Mheshimiwa Suleiman Dori alikuwa, tulikuwa nasema ya chama kilikuwa kina shida, watu walikuwa wanateta kwa sababu ya chama cha ODM. Kwa hivyo sisi tunasema kuna watu wameletwa ambao sio wa ODM, wameletwa tu wapatiwe tikiti, baada ya hapo wakitoka hapo wawe wanaleta shida kwa chama. Kwa hivyo tunaambia ofisi kuu ya ODM ipatie mtu ambaye anaipenda ODM na yuko. Mimi nafikia hapo.
Naam, shukrani. Wacha tuzungumze na mama kisha baadaye tuongea na labda katibu wa chama. Tuanze na majina yako tu.
Kwa majina naitwa Fatuma Juma Mwasau, mimi ndio chair wa ODM Msambweni branch na tena mimi ni administrator wa ODM Kwale County nzima. Tunasema hivi, kuna wakati kulikuwa na by election hapo Kinondo ya Pweza, Hamisi Pweza, ambapo tulikuwa tunapambana na gavana, na gavana tulimuonesha kivumbi. Kwa hivyo tawaambia watu wa ODM huko, mtoeni tikiti direct mara moja. Hii kazi tumalize asubuhi by saa ngapi? Saa 12 tutakuwa tushamaliza kiti tumechukua. Usilaze laze damu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Sisi majemedari wako tuko chini hapa, tuko ngangari kina mama, hatuwezi, ataona vumbi huyo. Kwa hivyo hiyo tikiti fanya haraka utuletee sisi, kazi ianze.
Naam, saa 12 mapema sana. Tuanze nawe majina yako.
Okay, kwa majina naitwa William Upondo. Mimi ndio katibu mkuu wa ODM Kwale County na ni member wa committee wa Msambweni branch. Mimi kitu ambao naweza kueleza na naweza kuomba ofisi kuu ya Nairobi, sisi hapa Msambweni constituency tuko ngangari na tulishakuwa na mkutano wetu ambao tuliongea vizuri, na tunajua ni nani najali chama, tunajua ni nani ako na maono ambayo inaweza kupeleka Msambweni mbele. Sasa hatutaki interference, hatutaki kuletewa mtu ambao hajui ODM ni nini, mtu ambao hata hajasaidia ODM kwa njia yoyote. So sisi kama watu wa Msambweni tunataka tuwachie nafasi nzuri ya kuchagua mtu ambao atatupeleka mbele, na huyo mtu yuko, sio ati hatujui. Sasa tunaomba interference ya kuletea watu ambao sio residents wa Msambweni constituency, hiyo ikome kabisa kabisa, na tuko tayari kabisa. Hata leo hii by election itangazwa leo, tutakuwa barabara. Hatuna mengi ya kusema kwa saa hii, lakini tutafuata njia vile inatakikana ya kichama. Asanteni.
Naam, labda kuna mwingine au shukrani kabisa. Ni viongozi tu wa chama cha ODM katika eneo bunge la Msambweni wakitoa masharti kuhusiana na uchaguzi mdogo ambao unatarajiwa wakati wote tu punde tu baada ya spika wa bunge la kitaifa ataweza kutangaza wazi kiti hicho. Na jinsi mambo yanavyoibuka katika eneo hili ni wazi kuwa kutakuwa na mnyang'anyiro mkuu baina ya chama cha ODM na vile vile chama cha Jubilee. Kwako studio.
Naam, asante sana mwenzangu Tobias Chanji.
Mtazamaji, Cyrus Jirongo ni mwanasiasa ambaye anakumbukwa wakati alikuwa mwenyekiti wa Youth for KANU 92, kundi la wanasiasa wachanga lililobuniwa kupigia debe rais mstaafu hayati Daniel Toroitich Arap Moi kushinda katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1992. Jirongo aliyezaliwa mwaka 1961 na kusomea katika shule ya upili ya Mang'u, baadaye aliwahi kuwa mbunge wa Lugari na pia waziri katika utawala wa KANU. Hata hivyo amepitia changamoto chungu nzima na mafanikio siasani. Paul Nabiswa ambaye ni mkuu wa kitengo cha Kiswahili anamchambua Cyrus Jirongo katika makala ya Mirathi ya Siasa ambayo atajieni kwa ukamilifu mwendo wa saa 1:30 katika taarifa zetu za KTN leo. Na basi mtazamaji, hiki tu ni kionjo.
Katika maisha yake siasani ametangaza kuwa angetaka kuwa rais wa Kenya,
Na sisi tunataka tuweke huo mkataba. Mheshimiwa Wamalwa hayuko, Jirongo yuko.
na alijaribu kutimiza ndoto hiyo alipogombea urais katika uchaguzi wa mwaka 2017.
Haya, waziri Cyrus Jirongo ameingia.
Na hata akiwa nje ya bunge ameonyesha wenzake siasani kuwa hawezi kunyamaza anapokerwa.
Hawa watu hawana shida, hasa na wewe rais. Ukitaka kuja kuomba kura hapa utapata, lakini taratibu taratibu taratibu. My neighbor William, taratibu taratibu, ukuja tukae, hakuna shida. Lakini kama dili yako itakuwa mbaya na ya mwingine ikuwe nzuri, sisi tunatafutia watu wetu,
Ametofautiana na mwenzake wa zamani siasani, naibu rais William Ruto.
Unajua, my brother Jirongo saa zingine anakasirika na mimi kwa sababu zamani nilikuwa mtu yake ya mkono. Sasa.
Amekuwa pia katika juhudi za kupigia debe umoja wa Luhya na kuwataka kuwa na ujasiri.
haswa nyinyi jamii ya Waluhya. Jambo la kwanza, uwe Mluhya kabla hujafikiria kitu ya kitaifa. Bamukatanga lakini wawarangira ingomba lio muliranga. Na ndio sisi tunasema watu wa Jubilee mtakuja tuketi tuzungumuze, watu wa CORD mkuje tuketi tuzungumuze, lakini sisi tunataka haki ya jamii yetu.
Katika KANU alitaka kuwa mwakilishi wa uliokuwa mkoa wa Magharibi na kushindana vikali na Musalia Mudavadi.
Na kama ninatafuta kiti nianzie nyumbani, nione nitapata kura ngapi kwa delegates wetu ambao ni 492, ukiongeza wajumbe inakuja 506, nijue ni wangapi nimepata, ili nikirudi Nairobi nikimuomba Raila kura yake nimwambie mimi niko na hii ambayo nitakupatia.
Alikuwa mtu na hela zake alipohitajika kuzitoa hadharani na kwa siri. Alikuwa waziri mwisho mwisho wa utawala wa rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi, lakini akasombwa na mawimbi ya NAK katika uchaguzi wa mwaka 2002. Katika makala ya Mirathi ya Siasa tunaangazia siasa za Cyrus Jirongo ambaye alikuwa mbunge wa zamani wa Lugari. Mimi ni Paul Nabiswa.
Na mtazamaji, hicho ni kionjo tu cha makala ya Mirathi ya Siasa ambayo hukujia kila siku ya Jumanne. Basi leo ikiwa ni siku ya Jumanne mwendo wa saa 1:30 katika taarifa za KTN leo utapata makala hayo kwa ukamilifu yakiletwa kwako na mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa. Mtazamaji, katika sehemu ya pili.
Ikiwa ni siku ya Jumanne, katika jukwaa la KTN tumekuandalia kilimo bora, na hii leo tunazungumzia kilimo cha zao la korosho au makademia ukipenda. Na basi mtazamaji, na kuacha na hayo makala, tukutane saa 1 na taarifa za KTN leo. Kama ilivyo ada, sitachoka kukukumbusha mtazamaji, iwapo kuna maji na sabuni, nawa kila wakati, na iwapo uko mahali ambapo hamna maji ya sabuni, beba hiki kifaa ili uweze kukitumia. Ndani yake kuna inaitwa disinfectant ama ukipenda sanitizer, ili mikono yako iwe safi, usiwe na, ili sisi sote tuwe salama. Jikinge ili uweze kumkinga mwenzako. Tukutane saa 1. Mimi ni Mary Kilobi Atwoli.